Biashara ndogo ndogo 50 katika kila ward ya Kenya. Tutatafuta biashara ndogo ndogo 70, samahani, sio 50, biashara 70 katika kila ward zitapewa shilingi 50,000 na serikali ya Kenya kama grant, sio loan, ya kupanua biashara yao ndogo ndogo. Wacha nirudie. We are rolling out a program the whole country. Hii program inaitwa Nyota. Nyota ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Na hii Nyota inaangazia biashara ndogo ndogo mashinani, biashara ya mama mboga, biashara ya bodaboda, biashara ya mkokoteni, biashara ya kinyozi, biashara ya saloon, biashara ya catering. Na katika kila ward, ward zote za Kenya, tutatafuta biashara 70 ama wanabiashara 70 wako na biashara ndogo ndogo. Kila biashara ipewe shilingi 50,000 ya serikali ya kupanua biashara zao huku mashinani. That is how we will transform our country. And once we roll that program, the change, the transformation, the impact at the grassroots is going to be phenomenal. Na mimi nauliza tu tuwe watulivu. Tumekuwa na matatizo kidogo hapo kidogo ya kiuchumi, tumedhibiti hayo matatizo sasa. Na sasa ile kazi imebaki katika miaka miwili ambayo iko hapo mbele ni kazi ya kushindana na masaa ili tuhakikishe kwamba wananchi wamepata support ya serikali ili kuboresha maisha yao na kuongeza pesa mfukoni. Si tulisema ni pesa mfukoni? Hii ni pesa mfukoni ama sio pesa mfukoni? Si ni pesa mfukoni? Ama kuna ingine jameni? So we'll continue supporting the people of Kenya through programs like Nyota, through creating employment opportunities and transforming businesses, especially micro and small enterprises across the country. Na mimi niwaambie, mtu asiwadanganye ati sijui Wakamba, sijui hamukupiga kura, sijui wapi, hamutashughulikiwa na serikali. Sheria ya Kenya inasema siasa ama kuomba viti, watu wengi wanaomba viti, lakini mwenye amechaguliwa ndiye anakuwa kiongozi wa watu wote waliompigia kura na hata wale hawakumpigia kura. Si Mama Jessica ndio mbunge wa hapa? Kwani alichaguliwa na kila mtu? Si kuna wengine hawakumpigia kura? Lakini mbunge wa Kibwezi East ni nani? Si ni yeye? Kwani huyu Gavana Mutula alipigiwa kura na kila mtu? Lakini sasa si ndiye gavana wa Makueni? Vile vile Rais Ruto, kwa sababu ndiye alipata kura mingi akawa rais, ni rais wa kila sehemu, na katiba inamuamrisha lazima achunge maendeleo ya kila sehemu ya Kenya, kwa sababu yeye ndiye rais wa taifa letu la Kenya. Ama nyinyi mnataka mtengwe ati sijui kura yenu ilikuwa kidogo? Si ulisikia watu wengine wapuzi walikuwa wanasema sijui kura ya Wakamba sijui ilikuwa kidogo? Ama hamkusikia hiyo maneno nyinyi? Si umesikia mambo ya shares? Mulisikia hiyo mambo ya upuzi? Hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Kwa sasa mimi nataka niwahakikishie watu ya Makueni, watu ya Ukambani na watu ya kaunti zote 47 ya Kenya, za Kenya, hakuna sehemu ya Kenya ambayo itaachwa nyuma au maendeleo yao itengwe ama maendeleo yao icheleweshe ati kwa sababu ya vile walipiga kura. Katiba inaamrisha serikali tukiongozwa na rais kushughulikia maendeleo ya kila sehemu ya Jamhuri ya Kenya. Rest assured, kuna ubaguzi kwa sababu rais sasa amechaguliwa na mambo ya kura haijafika. Siku ya kura itafika huko mbele, alafu tutaanza kutafuta kura tena. But for now we must develop our country equally. Na mimi nataka niwahakikishie, rais ameniambia watu ya Kibwezi East niwaambie Kwanza kabisa, wale walimpigia kura huko nyuma 2022, anasema asanteni. Vile vile ameniambia wale hawakumpigia kura huko nyuma 2022, msijali, hiyo ni haki yenu, mtampigia huko mbele. Ama namna gani jameni? Niguo kana tiguo? So msiwe na wasiwasi. Ule alipiga asante, na tafadhali mpigie tena siku ingine. Ule hakupiga ni haki yako, lakini tunawasihi huko mbele mumpigie. Iko makosa ya kufanya hivyo? Mnasema ni two term. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. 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 Yaani mmeamua hivi. Hamtaki mchezo? Na sisi hatutawaangusha. Mimi nimeona watu wengine hapa wanazunguka hapa wakifanya mambo ya upuzi ya kujaribu kuharibu umoja wa taifa na kuleta mambo ya ukabila. We will not allow them to destroy our country. Tunaelewana? Na nyinyi Wakamba, watu wa Kibwezi, watu wa Kibwezi East, watu ya Makueni, mujisikie you are proud owners of this country and proud owners of this government. Nimesema vile tunashughulikia mambo ya majani chai na mambo ya maziwa na mambo ya kahawa. Sasa kwa sababu hii kama naibu wa rais mimi ndio nashughulikia hii mambo ya kilimo na mambo ya wakulima. Mimi nimesema nataka kuitana mkutano pale Nairobi. Sio wa kuzungumzia majani chai na kahawa na maziwa, kwa sababu hizo already tumeanza kuzungumzia already and we are making good progress. Lakini nataka sasa tuongee mambo ya mazao yetu hapa Ukambani. Si tuongee mambo ya ndengu, tuongee mambo ya ndoko na nzuu na mazungwa. Tukiongea mambo ya nzuu na ndoko na ndengu na mazungwa, iko makosa jameni? Niitane nisiitane? Mkutano ya nzuu, mkutano ya ndoko. Wangapi wanasema niitane mkutano tuongee mambo ya vile tutaboresha bei ya mazao yetu hapa Ukambani? Kwa sababu wale wanakuza kahawa, hiyo ndio dhahabu yao. Dhahabu yetu ni ndengo na nzuu na ndoko na mazungwa na maembe. Ni guo kana teguo? Niongezee kwa mkono wale wanasema, wale wanasema, wale wanasema. Bas, kwa hivyo sisi tuko hapa on business, tuko on very serious business. Na rais ameniambia niwasalamie na anawapenda, nyinyi ni watu yake. Alafu mtaniambia nikimaliza, mtaniambia kama mungetaka atembee hapa. Rais atembee hapa? Atembee.